Tukiangalia idadi ya watu ya kanda wa ziwa, tuna watu takriban milioni 13.4. Hatutawatendea haki tukasema kwamba mtabaki kuwa na hospitali moja ya rufaa ya Bugando ya kanda. Kwa hiyo serikali tumeamua kujenga hospitali ya rufaa ya kanda katika mkoa wa Geita. Maana yake hamtakuwa na haja ya kwenda Bugando, mambo yote yataishia ndani ya Geita. Lakini tumedhamiria hospitali hii ya rufaa ya kanda lazima pia tuvutie wagonjwa kutoka Kongo, kutoka Burundi na kutoka Rwanda. Na sisi tunataka kuifanya Geita kuwa ndiyo kituo cha utalii wa matibabu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Geita, mambo yataishia hapa. Ukisana sana umekwama sana ndio utaenda Muhimbili. Lakini maamuzi ambayo tumeyafanya ni kwamba tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa kanda. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na Mtwara na tutafanya na kukamilisha Geita. Na tayari tuliongea na Mheshimiwa Mkuchika, nimeongea naye, ameniomba tumpelekee idadi ya mahitaji ya watumishi wa afya katika zahanati mpya na hospitali na vituo vya afya vinavyojengwa. Kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli Geita mna mkuu wa mkoa jembe. Mimi sija mpaka naogopa hii spidi yake, hii spidi yake. Maana anaambia waziri na hakikisha naweka zahanati 100, nikasema unataka kuniua. Lakini ndio hivyo, zahanati 100 zinakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetimiza wajibu wako wewe na wananchi wa Geita. Sisi kama serikali, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Utumishi, tutatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunaleta watumishi wa afya katika mkoa huu wa Geita. Nimeangalia jiografia na idadi ya watu ya Geita vijijini, na mimi nimefanya maamuzi. Ndiyo sera inasema hospitali kila halmashauri, lakini kwa sababu wilaya ya Geita ina watu zaidi ya 800,000, nimeshaelekeza wizarani tutakuwa na hospitali mbili ndani ya wilaya ya Geita. Kwa hiyo Nzera itakuwa ni hospitali na hapa Katoro tutajenga hospitali pia ya wilaya. Na kwa kuanzia, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameahidi atatoa milioni 200. Na mimi kwa kuanzia tutahakikisha, nitamwambia Jafu atuandikie ili tuwaletee milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Katoro. Kwa hiyo inaweza moja ikaitwa hospitali ya Katoro, nyingine ikaitwa hospitali, lakini kule tulishasema ni hospitali ya wilaya ya halmashauri. Kwa hiyo itakuwa hospitali. Kwa sababu nini? Na mimi hapa watu wa Katoro nataka kuambia ukweli, hakuna geni. Dar es Salaam tuna hospitali za rufaa za mikoa mitatu, wakati Dar es Salaam ni mkoa mmoja. Tuna Temeke, tuna Amana, okay, tuna Mwananyamala, Amana na Temeke. Kwa hiyo kwa nini kwa mujibu wa takwimu za idadi ya watu Geita tusiwe na hospitali mbili? Hili ni la kwangu, wana Geita ninalibeba. Ni la kwangu Mheshimiwa Lorensia, tutajenga hospitali katika eneo hili la Katoro ili wananchi wa Katoro na nyie mpate haki ya kupata huduma za afya.